Sijawahi kufika before.
Yeah.
Nipiga show, baada ya show tulikuwa tunapokea kwa picha 5,000 5,000.
Okay, eh?
Kwa kichwa.
Kama mgodini hivi, picha yani kupiga na mimi 5,000. Ni mgodini.
Ah, yani mtu akija anataka kupiga picha naye 5,000.
5,000.
Kwanza uwanja umebasti.
Hiyo tofauti na kiingilio.
Kiingilio ameshakula hela yangu hapo bro.
Hiyo yani hapo tu kwenye picha.
Hiyo picha na mimi nimekuja kutonywa tu na mwana kwamba bwana ukifanya bure,
Tukusanye tano tano.
So kweli.
hiyo foleni yake hapa ni nua baba.
So kweli.
Sasa nikaingia kwenye mfumo, kabla lete 5,000 5,000.
Ikawaje? Twende,
Nikachapa baba mpaka kuna muda asema sasa
Inatosha.
Ila
kwenye gari kidogo. Kwa mchezo naye.
Kwa kumbe kuna design,
kusanya sana tu.
Yeah.
Yeah.
wasanii wengi wa kibongo tunaacha kwenda sehemu kufanya kitu kizuri kwa mentality kwamba pale naenda kushusha brand yangu, lakini kumbe kuna hela nyingi na watu wengi ambao ni mashabiki.
Mentality. Mentality.
Yaani ni ukweli ni unaongea kabisa. Yaani sawa si Wanyamwezi nini?
Yeah.
Lakini Wanyamwezi pia wanakuwa ni noma kama utakuwa na mpunga.
Yes, for real.
True story, true story, true story.
Yaani kwa sababu yani mpunga ndo unafanya watoto wanatulia tuli.
Big time.
Hiyo ni line ya nani hiyo?
Njoo.
Joh Makini, eh?
Kwenye nani ndo watoto wanatulia tu.
Tuli, wewe kwenye hela mtoto lazima atulie bro. Why?
So inabidi ukaitafute kule.
Yeah.
Yeah, na lazima uaso kinoma noma kwa sababu kuna sehemu utaenda yani mimi nilipiga show Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumatatu, Jumanne, wiki tatu.
Inabidi uzifuate. Yeah. Richi.
Kuna kipindi mpaka unajisikia kudondoka.
Hey bana, fatigue ili hapa.
Okay.
Unaenda kulala baada ya show unasikia kama wa moto lakini yani mwili wa baridi afu wewe mwenyewe kama wa moto.
Una
Nje baridi kinoma.
kile kibunda kipo.
Unapata hela. Hela sasa ndo natafuta hivyo bro.
Nice. Nice. Pesa halali ngumu, pesa halali ngumu.
Natafuta kwa nguvu kabisa bro.
So inabidi tuishi nayo tu. Introduce your song bwana Richie.
Ah, sasa tuache kabla ya hapo. Nimepata swali la ghafla. Sasa Richie, la
Tutarudi.
Armando.
ghafla tu, haina kurudi ndo kudagi tajiri. Sasa katika kutafuta kwako hela kwa shida hivyo, mpaka saa nyingine unagonga wiki tatu hujalala na nini na nini.
Ndio.
2, 4.
Kiwango chako kikubwa ili mtoto atulie tu limewahi kuwaga bei gani? Au sio bei au zawadi yako kubwa?
Kuonga.
Au kutoa hata zawadi, sio kuonga, sio lazima hela, si zawadi.
Mbona kwenye kuhonga umeshtuka sana?
Na wakati unatafuta.
Nimeona vitu vipya yani.
Wakati ndo alisema kwenye hela watoto anatulia tuli.
Tulia tu.
Sasa sio sana. Wasifanye kama ndo sana.
Yeah.
Nchakaze tena.
Kidogo tu doze doze.
Unatoa.
Yeah.
Panapohitajika. Mimi sipendi kuombwa hela.
Haupendi kuombwa hela, unapenda kutoa mwenyewe.
Mimi napenda hela yangu ina mipango.
Okay.
Okay.
Unajua kuna nakutana na madada wana akili.
Okay.
Yeah, big time.
Akombi hela. Yaani hela yako anaichukua kutokana na mpango ambao anakuletea.
Na mitikasi hapa na pale.
Na afu mwenyewe unatulia, unajaa vizuri kwamba kumbe ana akili huyo.
Hiyo nzuri hiyo.
Acha niekeze.
Smart. Kweli.
Sio naomba nataka nikasuke sio nini au kidogo hao wanaweza kukusumbua kama unatafuta.
Shida.
So mbaya, sometimes huwezi kumuona mtu wako yuko lafu. Huo ni
Yeah.
Yeah, for real.
mbaya, si ndio?
Yeah, true story.
Lakini ukiwa na mtu ambaye anakuja kuchukua pesa afa akafanyie kitu cha msingi ambacho hata wewe pia sometimes ukikwama unaweza huyo sasa huyo ji wako.
Ikarudi nini juu kwa juu. Yeah.
Kwa hiyo hiyo hao watu wazuri.
Huyo juu wako. Huyo bado hujapata huyo eh?
Sasa hapo tukae kwenye question.